Dunia hii ina mengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sisi tumeaswa tusifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kwa tuwe na ufahamu ambao ni wa tofauti ya huu ambao upo hapa duniani. Haleluya. Na nikasema moja kati ya tulilo haswa ni kutoifuatisha nia ya dunia hii, kama jinsi Warumi 12:2 inavyosema, au Warumi sura ya 12 mstari wa 2 unavyosema. Na nikasema sasa dunia hii ina mengi, ina mambo mengi. Moja ni tafasiri ya maneno katika ufahamu wa kidunia. Bwana apewe sifa. Tukasema kwa pamoja, jirani ni nani? Neno jirani unalichukuliaje? Usiichukulie katika tafasiri ya kidunia. Katika tafasiri ya kidunia tumepata majibu mengi hapa. Ni mtu wa karibu, Bwana apewe sifa, mtu aliyekuzunguka, Bwana apewe sifa. Lakini tukatoa mfano zaidi kwenye Luka ile sura ya 10 mstari wa 25 na kuendelea. Kwa maana kwa haraka haraka yule mwanasheria aliyekuwa akimjaribu Yesu kwa kumwambia nifanye nini ili nirisi uzima wa milele, na Yesu akamjibu ya kwamba kwani imeandikwa nini? Yule mwanasheria akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia yule mwanasheria, umejibu vyema, fanya hivi nawe utafanyaje? Utaishi. Lakini yule mwanasheria akaongeza swali la niongeza, akamwambia jirani yangu ni nani? Ambapo tukaulizana wote, jirani yako ni nani? Bwana apewe sifa. Yesu akajibu, lakini kwa mfano. Hii ni kwa faida ya bayo. Yesu akajibu kwa mfano kwa ajili ya kutuambia jirani yetu ni nani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akajibu kwa hadithi hii kwamba mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa kumaanisha uchambuzi, kwa faida ya kuchambua neno hili kwa wakati wa sasa, Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba kuna mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kwa maana katika safari ya kibinadamu, katika safari ya maisha ya kibinadamu, si ndio? Unaweza ukavamiwa, si ndio? Kama huyu bwana ambaye alikuwa anaenda Yeriko akaangukia kati ya wanyang'anyi, akavamiwa na hawa wezi, akavamiwa. Bwana apewe sifa. Akavamiwa na hawa wezi katikati ya safari ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Na katikati ya safari ya maisha yetu ya hapa duniani, mtu anaweza avamiwe, mtu anaweza awezwe na adui. Bwana apewe sifa. Sasa mtu huyu akawezwa na wale maadui, wale wezi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Na katika hali ya sasa kuna wenzetu wengi katika maisha yao wamevamiwa kiroho, wamejeruhiwa, wengine ni wavuta bangi, wengine ni wezi. Bwana apewe sifa. Wengine wapo taabani, wameshaathirika na madawa ya kulevya. Sasa kwenye Biblia, kwa kufananisha mfano huo na sasa, kwa maana huyu alimvua nguo akamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha juu karibu ya kufa. Kwa akimwacha hana msaada wowote, yuko taabani. Bwana apewe sifa. Na hali ya sasa kuna wenzetu wameshaathirika na madawa, kuna wenzetu ni wezi, kuna wenzetu wameathirika na mila. Bwana apewe sifa, wanatambikia. Bwana apewe sifa. Wako taabani kiroho, wako taabani karibu na kufa. Sasa story tunaendelea sasa na tunachambua huku na huku kwa ajili ya kupata ufahamu mpana. Kwa nasibu sasa, kuhani mmoja alishuka, mstari wa 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando.
Yaani kuhani. Kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba padri au mchungaji, si ndio? Alipomwona yule mtu amevamiwa, anahitaji msaada, alipomwona akapita kando, akaenda katika safari zake. Bwana apewe sifa. Lakini kuhani huu tunafahamu kwamba alienda wapi? Alienda madhabahuni huko. Lakini Mlawi hivyo hivyo, na tunavyojua Mlawi kwenye Biblia inamaanisha Mlawi wale wahudumu makanisani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapo karibu sana na kanisa. Katika Agano la Kale walihudumu sana hawa Walawi makanisani, kwenye mahekalu mbalimbali. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona yule mtu anahitaji msaada kabisa, lakini akapita kando. Bwana apewe sifa. Sasa huu mstari wa 31 na 32 inamaanisha huyu kuhani aliposhuka kwa njia ile, alipomuona akapita kando, yule Mlawi akapita kando, inamaanisha kwamba katika safari za watu hapa duniani wanaweza wakamuona mtu ana shida. Bwana apewe sifa. Ni kichaa, ni mwizi, ameathirika na madawa, si ndio? Amepotoka na mafundisho ya ajabu, lakini mimi nimemuona kama kuhani mtu yule, simsaidii chochote, nikapita kando. Kwa hiyo mimi kwa tafasiri nyingine sina tofauti na yule kuhani au sina tofauti na yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Kwa maana nilimuona mtu ambaye anahitaji msaada, lakini mimi sikumpatia nini? Msaada. Bwana apewe sifa. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Katika dunia hii nimesema tunasafiri. Bwana apewe sifa. Na huyu Msamaria namfananisha kama mtu aliyeokoka. Bwana apewe sifa. Katika safari yake ya wokovu akakutana njiani na yule bwana. Sasa njiani ni zakani kijiweni, njiani ni zakani kumtembelea kwake. Bwana apewe sifa.
Yeah.
Njiani ni zakani mahali popote. Haleluya. Alipomuona akaona huyu mtu anahitaji msaada. Bwana apewe sifa. Amejeruhiwa, ameachwa hapa, amevamiwa. Na katika hali ya sasa sisi watu ambao tumeokoka tunafananika na huyu Msamaria. Tuna watu wengi wametuzunguka ambao wanahitaji msaada, si ndio? Wanahitaji tuwasaidie, wanahitaji tuwahubirie au tuwape habari njema, habari za maneno ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Watu kama hao wanatuhitaji sisi, hivyo inabidi tuwafanyeje? Tuwafate, maana wapo katika hali ya kufa kiroho. Bwana apewe sifa. Roho zao zinapumulia nini? Mashine zipo ICU, kama huyu ambaye Biblia inavyosema kwamba hapa akiwa katika hali ya kufa. Bwana apewe sifa. Lakini inazungumzia hawa ambao wapo katika hali ya kufa kiroho. Basi yule Msamaria, mstari wa 34, akamkaribia akamfunga jeraha zake. Kumbe inatuwasa na sisi walokole tumeokoka, tu wazima wa afya kiroho, si ndio? Tuwafate wale wenye shida, tuwakaribie, wana majeraha mbalimbali. Yote ambayo tunayaona wanaoyafanya ni matokeo ya wale wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Ni matokeo ya wale wezi. Bwana apewe sifa. Wezi ni mapepo, wezi ni mashetani. Bwana apewe sifa. Kwa sasa kuna watu wana shida, inabidi tuwafanyeje? Tusiwapite, tuwahudumie, tuwape habari njema, tuwafariji. Kama jinsi mstari wa 34 unavyosema, yule Msamaria akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Kwa maana mhudumie ikiwezekana, mfariji kwa maneno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Msaidie ikiwezekana, hata kama una fedha, si ndio?
Amen.
Usikutane na kichaa mjini ukampita ukasema kichaa tu huyu. Bwana apewe sifa. Hapana, anahitaji ufariji wako. Wewe ndiye Msamaria wa leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hadithi inaendelea. Hata siku ya pili yule Msamaria akatoa dinari 2, akatoa fedha, akampatia mwenye nyumba ya wageni, akisema mtunze huyu mtu, na chochote atakachogharimiwa au ambacho kitazidi kiasi kwenye gharama hizo ambazo katika kumtunza nitazilipa mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yote ni katika huduma. Bwana apewe sifa.
Sasa Yesu akamgeukia yule mwanasheria kwenye mstari wa 36 akamwambia, waonaje wewe kati ya hao watatu? Kwa maana kati ya yule kuhani, kati ya huyu Mlawi na huyu Msamaria. Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi, yani yule ambaye alipata na hayo madhira, kati ya wale watatu yupi aliyekuwa jirani yake? Yule mwanasheria akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa maana nyingine, jirani ni mtu yoyote yule ambaye anamwonea mwingine huruma. Bwana apewe sifa. Ndio nikasema tuna watu wana magonjwa, si ndio? Mimi kama jirani inabidi nisimame na yeye katika ugonjwa wake. Kuna watu wanaamini imani za kishirikina, kuna watu wanaenda kwa waganga. Mimi kama jirani nimekutana na yule mtu, namwonea huruma, namwambia hapana bwana, yupo Yesu anayeweza. Bwana apewe sifa. Yupo Yesu ambaye anajibu kila kitu. Bwana apewe sifa. Sasa mimi ndiye Msamaria ambaye nafananishwa na jirani. Tuna jirani ambaye ni tuna mtu ambaye ni mlevi, tuna mtu ambaye ni fisadi kwenye ofisi, kwenye taasisi, kwenye kile cheo, si ndio? Kama jinsi Yesu alivyomwambia yule mwanasheria akamwambia, nenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo kama yule jirani. Ndivyo hadithi hii maarufu kwenye Biblia ilikuwa inatuasa hayo. Kwa maana sasa sisi tunafanyika kuwa majirani. Sasa kama jinsi nilivyosema, sisi ni majirani wa kuwaonea watu huruma, kuambia habari njema. Bwana apewe sifa. Kukaa pamoja na yale ambayo wanayoyapitia. Bwana apewe sifa. Hatupaswi kuwaacha, hatupaswi kuwaruka kama yule kuhani, hatupaswi kuwaruka kama yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Sasa kama jinsi nilivyosema, moja kati ya jambo ambalo tunaaswa ni kutoifuata namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kutoifuata nia ya dunia hii, si ndio? Na kama jinsi nilivyosema, katika dunia hii kuna mengi. Tafasiri za maneno. Tumeona neno jirani katika tafasiri ya kidunia ni mtu wa karibu yangu, ni mtu nimepaka naye mipaka. Bwana apewe sifa. Lakini katika tafasiri ya ulimwengu wa kiroho tumeona hapa kumbe jirani ni mtu yoyote anayemwonea mwenzie nini? Huruma. Tena sio kumwonea tu huruma, yaani anapomwona, yani anampenda mtu yule kama anavyojipenda yeye mwenyewe kama nafsi yako. Bwana apewe sifa. Sasa ndio leo tulikuwa tunahabarishana juu ya hii hadithi, Bwana apewe sifa, ambayo itatukuzia ufahamu wetu. Haleluya. Mpaka hapo bayo umeshajua jirani ni nani? Ni mtu anayemwonea mwenzie huruma. Bwana apewe sifa. Yule Msamaria alikuwa jirani bora, jirani mzuri, na ndiyo huyo ambaye ametufanya sisi kuwa kupata stori hii ya kuwa au anatuasa tuwe majirani bora, majirani wazuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama nilivyomalizia kusema, Regi unaweza ukaikata tu kama jinsi nilivyomalizia kusema. Tutamaliza katika kuweza kumshukuru Mungu kwa maana tumeanza toka saa 10 kamili na maombi ya leo. Dunia hii ina mengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sisi tumeaswa tusifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kwa tuwe na ufahamu ambao ni wa tofauti ya huu ambao upo hapa duniani. Haleluya. Na nikasema moja kati ya tulilo haswa ni kutoifuatisha nia ya dunia hii, kama jinsi Warumi 12:2 inavyosema, au Warumi sura ya 12 mstari wa 2 unavyosema. Na nikasema sasa dunia hii ina mengi, ina mambo mengi. Moja ni tafasiri ya maneno katika ufahamu wa kidunia. Bwana apewe sifa. Tukasema kwa pamoja, jirani ni nani? Neno jirani unalichukuliaje?
Usiichukue katika tafasiri ya kidunia. Katika tafasiri ya kidunia tumepata majibu mengi hapa. Ni mtu wa karibu, Bwana apewe sifa, mtu aliyekuzunguka, Bwana apewe sifa. Lakini tukatoa mfano zaidi kwenye Luka ile sura ya 10 mstari wa 25 na kuendelea. Kwa maana kwa haraka haraka yule mwanasheria aliyekuwa akimjaribu Yesu kwa kumwambia nifanye nini ili nirisi uzima wa milele, na Yesu akamjibu ya kwamba kwani imeandikwa nini? Yule mwanasheria akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia yule mwanasheria, umejibu vyema, fanya hivi nawe utafanyaje? Utaishi. Lakini yule mwanasheria akaongeza swali la niongeza, akamwambia jirani yangu ni nani? Ambapo tukaulizana wote, jirani yako ni nani? Bwana apewe sifa. Yesu akajibu, lakini kwa mfano. Hii ni kwa faida ya Bayo. Yesu akajibu kwa mfano kwa ajili ya kutuambia jirani yetu ni nani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akajibu kwa hadithi hii kwamba mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa kumaanisha uchambuzi, kwa faida ya kuchambua neno hili kwa wakati wa sasa, Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba kuna mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, kwa maana katika safari ya kibinadamu, katika safari ya maisha ya kibinadamu, si ndio? Unaweza ukavamiwa, si ndio? Kama huyu bwana ambaye alikuwa anaenda Yeriko akaangukia kati ya wanyang'anyi, akavamiwa na hawa wezi, akavamiwa. Bwana apewe sifa. Akavamiwa na hawa wezi katikati ya safari ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Na katikati ya safari ya maisha yetu ya hapa duniani, mtu anaweza avamiwe, mtu anaweza awezwe na adui. Bwana apewe sifa. Sasa mtu huyu akawezwa na wale maadui, wale wezi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Na katika hali ya sasa kuna wenzetu wengi katika maisha yao wamevamiwa kiroho, wamejeruhiwa, wengine ni wavuta bangi, wengine ni wezi. Bwana apewe sifa. Wengine wapo taabani, wameshaathirika na madawa ya kulevya. Sasa kwenye Biblia, kwa kufananisha mfano huo na sasa, kwa maana huyu alimvua nguo akamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha juu karibu ya kufa. Kwa akimwacha hana msaada wowote, yuko taabani. Bwana apewe sifa. Na hali ya sasa kuna wenzetu wameshaathirika na madawa, kuna wenzetu ni wezi, kuna wenzetu wameathirika na mila. Bwana apewe sifa, wanatambikia. Bwana apewe sifa. Wako taabani kiroho, wako taabani karibu na kufa. Sasa story tunaendelea sasa na tunachambua huku na huku kwa ajili ya kupata ufahamu mpana. Kwa nasibu sasa, kuhani mmoja alishuka, mstari wa 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Yaani kuhani, kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba padri au mchungaji, si ndio? Alipomuona yule mtu amevamiwa, anahitaji msaada, alipomuona akapita kando, akaenda katika safari zake. Bwana apewe sifa. Lakini kuhani huu tunafahamu kwamba alienda wapi? Alienda madhabahuni huko. Lakini Mlawi hivyo hivyo, na tunavyojua Mlawi kwenye Biblia inamaanisha Mlawi wale wahudumu makanisani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapo karibu sana na kanisa. Katika Agano la Kale walihudumu sana hawa Walawi makanisani, kwenye mahekalu mbalimbali. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona yule mtu anahitaji msaada kabisa, Lakini akapita kando. Bwana apewe sifa. Sasa huu mstari wa 31 na 32 inamaanisha huyu kuhani aliposhuka kwa njia ile, alipomwona akapita kando, yule Mlawi akapita kando, inamaanisha kwamba katika safari za watu hapa duniani wanaweza wakamuona mtu ana shida. Bwana apewe sifa. Ni kichaa, ni mwizi, ameathirika na madawa, si ndio? Amepotoka na mafundisho ya ajabu, lakini mimi nimemuona kama kuhani mtu yule, simsaidii chochote, nikapita kando. Kwa hiyo mimi kwa tafasiri nyingine sina tofauti na yule kuhani au sina tofauti na yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Kwa maana nilimwona mtu ambaye anahitaji msaada, lakini mimi sikumpatia nini? Msaada. Bwana apewe sifa. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Katika dunia hii nimesema tunasafiri. Bwana apewe sifa. Na huyu Msamaria namfananisha kama mtu aliyeokoka. Bwana apewe sifa. Katika safari yake ya wokovu akakutana njiani na yule bwana. Sasa njiani ni zakani kijiweni, njiani ni zakani kumtembelea kwake. Bwana apewe sifa.
Yeah.
Njiani ni zakani mahali popote. Haleluya. Alipomuona akaona huyu mtu anahitaji msaada. Bwana apewe sifa. Amejeruhiwa, ameachwa hapa, amevamiwa. Na katika hali ya sasa sisi watu ambao tumeokoka tunafananika na huyu Msamaria. Tuna watu wengi wametuzunguka ambao wanahitaji msaada, si ndio? Wanahitaji tuwasaidie, wanahitaji tuwahubirie au tuwape habari njema, habari za maneno ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Watu kama hao wanatuhitaji sisi, hivyo inabidi tuwafanyeje? Tuwafate, maana wapo katika hali ya kufa kiroho. Bwana apewe sifa. Roho zao zinapumulia nini? Mashine zipo ICU, kama huyu ambaye Biblia inavyosema kwamba hapa akiwa katika hali ya kufa. Bwana apewe sifa. Lakini inazungumzia hawa ambao wapo katika hali ya kufa kiroho. Basi yule Msamaria, mstari wa 34, akamkaribia akamfunga jeraha zake. Kumbe inatuwasa na sisi walokole tumeokoka, tu wazima wa afya kiroho, si ndio? Tuwafate wale wenye shida, tuwakaribie, wana majeraha mbalimbali. Yote ambayo tunayaona wanaoyafanya ni matokeo ya wale wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Ni matokeo ya wale wezi. Bwana apewe sifa. Wezi ni mapepo, wezi ni mashetani. Bwana apewe sifa. Kwa sasa kuna watu wana shida, inabidi tuwafanyeje? Tusiwapite, tuwahudumie, tuwape habari njema, tuwafariji. Kama jinsi mstari wa 34 unavyosema, yule Msamaria akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Kwa maana mhudumie ikiwezekana, mfariji kwa maneno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Msaidie ikiwezekana, hata kama una fedha, si ndio?
Amen.
Usikutane na kichaa mjini ukampita ukasema kichaa tu huyu. Bwana apewe sifa. Hapana, anahitaji ufariji wako. Wewe ndiye Msamaria wa leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hadithi inaendelea. Hata siku ya pili yule Msamaria akatoa dinari 2, akatoa fedha, akampatia mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu mtu, na chochote atakachogharimiwa au ambacho kitazidi kiasi kwenye gharama hizo ambazo katika kumtunza nitazilipa mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yote ni katika huduma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Yesu akamgeukia yule mwanasheria kwenye mstari wa 36 akamwambia, waonaje wewe kati ya hao watatu? Kwa maana kati ya yule kuhani, kati ya huyu Mlawi na huyu Msamaria. Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi, yani yule ambaye alipata na hayo madhira, kati ya wale watatu yupi aliyekuwa jirani yake? Yule mwanasheria akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa maana nyingine, Jirani ni mtu yoyote yule ambaye anamwonea mwingine huruma. Bwana apewe sifa. Ndio nikasema tuna watu wana magonjwa, si ndio? Mimi kama jirani inabidi nisimame na yeye katika ugonjwa wake. Kuna watu wanaamini imani za kishirikina, kuna watu wanaenda kwa waganga. Mimi kama jirani nimekutana na yule mtu, namwonea huruma, namwambia hapana bwana, yupo Yesu anayeweza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yupo Yesu ambaye anajibu kila kitu. Bwana apewe sifa. Sasa mimi ndiye Msamaria ambaye nafananishwa na jirani. Tuna jirani ambaye ni tuna mtu ambaye ni mlevi, tuna mtu ambaye ni fisadi kwenye ofisi, kwenye taasisi, kwenye kile cheo, si ndio? Kama jinsi Yesu alivyomwambia yule mwanasheria, akamwambia nenda zako nayo ukafanye hivyo hivyo kama yule jirani. Ndivyo hadithi hii maarufu kwenye Biblia ilikuwa inatuasa hayo. Kwa maana sasa sisi tunafanyika kuwa majirani. Sasa kama jinsi nilivyosema, sisi ni majirani wa kuwaonea watu huruma, kuwaambia habari njema. Bwana apewe sifa. Kukaa pamoja na yale ambayo wanayoyapitia. Bwana apewe sifa. Hatupaswi kuwaacha, hatupaswi kuwaruka kama yule kuhani, hatupaswi kuwaruka kama yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Sasa kama jinsi nilivyosema, moja kati ya jambo ambalo tunaaswa ni kutoifuata namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kutoifuata nia ya dunia hii, si ndio? Na kama jinsi nilivyosema, katika dunia hii kuna mengi. Tafasiri za maneno, tumeona neno jirani katika tafasiri ya kidunia ni mtu wa karibu yangu, ni mtu nimepaka naye mipaka. Bwana apewe sifa. Lakini katika tafasiri ya ulimwengu wa kiroho tumeona hapa kumbe jirani ni mtu yoyote anayemwonea mwenzie nini? Huruma. Tena sio kumwonea tu huruma, yaani anapomwona, yani anampenda mtu yule kama anavyojipenda yeye mwenyewe, kama nafsi yako. Bwana apewe sifa. Sasa ndio leo tulikuwa tunahabarishana juu ya hii hadithi, Bwana apewe sifa, ambayo itatukuzia ufahamu wetu. Haleluya. Mpaka hapo bayo umeshajua jirani ni nani? Ni mtu anayemwonea mwenzie huruma. Bwana apewe sifa. Yule Msamaria alikuwa jirani bora, jirani mzuri, na ndiyo huyo ambaye ametufanya sisi kuwa kupata stori hii ya kuwa au anatuasa tuwe majirani bora, majirani wazuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama nilivyomalizia kusema, Regi unaweza ukaikata tu kama jinsi nilivyomalizia kusema. Tutamaliza katika kuweza kumshukuru Mungu kwa maana tumeanza toka saa 10 kamili na maombi ya leo. Dunia hii ina mengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na sisi tumeaswa tusifuatishe namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kwa tuwe na ufahamu ambao ni wa tofauti ya huu ambao upo hapa duniani. Haleluya. Na nikasema moja kati ya tulilo haswa ni kutoifuatisha nia ya dunia hii, kama jinsi Warumi 12:2 inavyosema, au Warumi sura ya 12 mstari wa 2 unavyosema. Na nikasema sasa dunia hii ina mengi, ina mambo mengi. Moja ni tafasiri ya maneno katika ufahamu wa kidunia. Bwana apewe sifa. Tukasema kwa pamoja, jirani ni nani? Neno jirani unalichukuliaje? Usiichukulie katika tafasiri ya kidunia. Katika tafasiri ya kidunia tumepata majibu mengi hapa. Ni mtu wa karibu, Bwana apewe sifa, mtu aliyekuzunguka, Bwana apewe sifa. Lakini tukatoa mfano zaidi kwenye Luka ile sura ya 10 mstari wa 25 na kuendelea. Kwa maana kwa haraka haraka yule mwanasheria aliyekuwa akimjaribu Yesu kwa kumwambia nifanye nini ili nirisi uzima wa milele, na Yesu akamjibu ya kwamba kwani imeandikwa nini? Yule mwanasheria akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi Yako. Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia yule mwanasheria, umejibu vyema, fanya hivi nawe utafanyaje? Utaishi. Lakini yule mwanasheria akaongeza swali la niongeza, akamwambia jirani yangu ni nani? Ambapo tukaulizana wote, jirani yako ni nani? Bwana apewe sifa. Yesu akajibu, lakini kwa mfano. Hii ni kwa faida ya bayo. Yesu akajibu kwa mfano kwa ajili ya kutuambia jirani yetu ni nani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akajibu kwa hadithi hii kwamba mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa kumaanisha uchambuzi, kwa faida ya kuchambua neno hili kwa wakati wa sasa, Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba kuna mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, kwa maana katika safari ya kibinadamu, katika safari ya maisha ya kibinadamu, si ndio? Unaweza ukavamiwa, si ndio? Kama huyu bwana ambaye alikuwa anaenda Yeriko akaangukia kati ya wanyang'anyi, akavamiwa na hawa wezi, akavamiwa. Bwana apewe sifa. Akavamiwa na hawa wezi katikati ya safari ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Na katikati ya safari ya maisha yetu ya hapa duniani, mtu anaweza avamiwe, mtu anaweza awezwe na adui. Bwana apewe sifa. Sasa mtu huyu akawezwa na wale maadui, wale wezi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Na katika hali ya sasa kuna wenzetu wengi katika maisha yao wamevamiwa kiroho, wamejeruhiwa, wengine ni wavuta bangi, wengine ni wezi. Bwana apewe sifa. Wengine wapo taabani, wameshaathirika na madawa ya kulevya. Sasa kwenye Biblia, kwa kufananisha mfano huo na sasa, kwa maana huyu alimvua nguo akamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha juu karibu ya kufa. Kwa akimwacha hana msaada wowote, yuko taabani. Bwana apewe sifa. Na hali ya sasa kuna wenzetu wameshaathirika na madawa, kuna wenzetu ni wezi, kuna wenzetu wameathirika na mila. Bwana apewe sifa, wanatambikia. Bwana apewe sifa. Wako taabani kiroho, wako taabani karibu na kufa. Sasa story tunaendelea sasa na tunachambua huku na huku kwa ajili ya kupata ufahamu mpana. Kwa nasibu sasa, kuhani mmoja alishuka, mstari wa 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Yaani kuhani kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba padri au mchungaji, si ndio? Alipomuona yule mtu amevamiwa, anahitaji msaada, alipomuona akapita kando, akaenda katika safari zake. Bwana apewe sifa. Lakini kuhani huu tunafahamu kwamba alienda wapi? Alienda madhabahuni huko. Lakini Mlawi hivyo hivyo, na tunavyojua Mlawi kwenye Biblia inamaanisha Mlawi wale wahudumu makanisani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wapo karibu sana na kanisa. Katika Agano la Kale walihudumu sana hawa Walawi makanisani, kwenye mahekalu mbalimbali. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona yule mtu anahitaji msaada kabisa, lakini akapita kando. Bwana apewe sifa. Sasa huu mstari wa 31 na 32 inamaanisha huyu kuhani aliposhuka kwa njia ile, alipomuona akapita kando, yule Mlawi akapita kando, inamaanisha kwamba katika safari za watu hapa duniani wanaweza wakamuona mtu ana shida. Bwana apewe sifa. Ni kichaa, ni mwizi, ameathirika na madawa, si ndio? Amepotoka na mafundisho ya ajabu, lakini mimi nimemuona kama kuhani mtu yule, simsaidii chochote, nikapita kando. Kwa hiyo mimi kwa tafasiri nyingine sina tofauti na yule kuhani au sina tofauti na yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Kwa maana nilimuona mtu ambaye anahitaji msaada, lakini mimi sikumpatia nini?
Msaada. Bwana apewe sifa. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo. Katika dunia hii nimesema tunasafiri. Bwana apewe sifa. Na huyu Msamaria namfananisha kama mtu aliyeokoka. Bwana apewe sifa. Katika safari yake ya wokovu akakutana njiani na yule bwana. Sasa njiani ni zakani kijiweni, njiani ni zakani kumtembelea kwake. Bwana apewe sifa.
Yeah.
Njiani ni zakani mahali popote. Haleluya. Alipomuona akaona huyu mtu anahitaji msaada. Bwana apewe sifa. Amejeruhiwa, ameachwa hapa, amevamiwa. Na katika hali ya sasa sisi watu ambao tumeokoka, tunafananika na huyu Msamaria. Tuna watu wengi wametuzunguka ambao wanahitaji msaada, si ndio? Wanahitaji tuwasaidie, wanahitaji tuwahubirie au tuwape habari njema, habari za maneno ya uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Watu kama hao wanatuhitaji sisi, hivyo inabidi tuwafanyeje? Tuwafate, maana wapo katika hali ya kufa kiroho. Bwana apewe sifa. Roho zao zinapumulia nini? Mashine zipo ICU, kama huyu ambaye Biblia inavyosema kwamba hapa akiwa katika hali ya kufa. Bwana apewe sifa. Lakini inazungumzia hawa ambao wapo katika hali ya kufa kiroho. Basi yule Msamaria, mstari wa 34, akamkaribia akamfunga jeraha zake. Kumbe inatuwasa na sisi walokole tumeokoka, tu wazima wa afya kiroho, si ndio? Tuwafate wale wenye shida, tuwakaribie, wana majeraha mbalimbali. Yote ambayo tunayaona wanaoyafanya ni matokeo ya wale wanyang'anyi. Bwana apewe sifa. Ni matokeo ya wale wezi. Bwana apewe sifa. Wezi ni mapepo, wezi ni mashetani. Bwana apewe sifa. Kwa sasa kuna watu wana shida, inabidi tuwafanyeje? Tusiwapite, tuwahudumie, tuwape habari njema, tuwafariji. Kama jinsi mstari wa 34 unavyosema, yule Msamaria akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Kwa maana mhudumie ikiwezekana, mfariji kwa maneno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Msaidie ikiwezekana, hata kama una fedha, si ndio?
Amen.
Usikutane na kichaa mjini ukampita ukasema kichaa tu huyu. Bwana apewe sifa. Hapana, anahitaji ufariji wako. Wewe ndiye Msamaria wa leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hadithi inaendelea. Hata siku ya pili yule Msamaria akatoa dinari 2, akatoa fedha, akampatia mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu mtu, na chochote atakachogharimiwa au ambacho kitazidi kiasi kwenye gharama hizo ambazo katika kumtunza nitazilipa mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yote ni katika huduma. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu akamgeukia yule mwanasheria kwenye mstari wa 36 akamwambia, waonaje wewe kati ya hao watatu? Kwa maana kati ya yule kuhani, kati ya huyu Mlawi na huyu Msamaria. Kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi, yani yule ambaye alipata na hayo madhira, kati ya wale watatu yupi aliyekuwa jirani yake? Yule mwanasheria akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Kwa maana nyingine, jirani ni mtu yoyote yule ambaye anamwonea mwingine huruma. Bwana apewe sifa. Ndio nikasema tuna watu wana magonjwa, si ndio? Mimi kama jirani inabidi nisimame na yeye katika ugonjwa wake. Kuna watu wanaamini imani za kishirikina, kuna watu wanaenda kwa waganga. Mimi kama jirani nimekutana na yule mtu, namwonea huruma, namwambia hapana bwana, yupo Yesu anayeweza. Bwana apewe sifa. Yupo Yesu ambaye anajibu kila kitu. Bwana apewe sifa. Sasa mimi ndiye Msamaria ambaye nafananishwa na jirani. Tuna jirani ambaye ni tuna mtu ambaye ni mlevi, tuna mtu ambaye ni Fisadi kwenye ofisi, kwenye taasisi, kwenye kile cheo, si ndio? Kama jinsi Yesu alivyomwambia yule mwanasheria, akamwambia nenda zako nayo ukafanye hivyo hivyo kama yule jirani. Ndivyo hadithi hii maarufu kwenye Biblia ilikuwa inatuasa hayo. Kwa maana sasa sisi tunafanyika kuwa majirani. Sasa kama jinsi nilivyosema, sisi ni majirani wa kuwaonea watu huruma, kuambia habari njema. Bwana apewe sifa. Kukaa pamoja na yale ambayo wanayoyapitia. Bwana apewe sifa. Hatupaswi kuwaacha, hatupaswi kuwaruka kama yule kuhani, hatupaswi kuwaruka kama yule Mlawi. Bwana apewe sifa. Sasa kama jinsi nilivyosema, moja kati ya jambo ambalo tunaaswa ni kutoifuata namna ya dunia hii. Bwana apewe sifa. Kutoifuata nia ya dunia hii, si ndio? Na kama jinsi nilivyosema, katika dunia hii kuna mengi tafasiri za maneno. Tumeona neno jirani katika tafasiri ya kidunia ni mtu wa karibu yangu, ni mtu nimepaka naye mipaka. Bwana apewe sifa. Lakini katika tafasiri ya ulimwengu wa kiroho tumeona hapa kumbe jirani ni mtu yoyote anayemwonea mwenzie nini? Huruma. Tena sio kumwonea tu huruma, yaani anapomwona, yani anampenda mtu yule kama anavyojipenda yeye mwenyewe, kama nafsi yako. Bwana apewe sifa. Sasa ndio leo tulikuwa tunahabarishana juu ya hii hadithi, Bwana apewe sifa, ambayo itatukuzia ufahamu wetu. Haleluya. Mpaka hapo bayo tumeshajua jirani ni nani? Ni mtu anayemwonea mwenzie huruma. Bwana apewe sifa. Yule Msamaria alikuwa jirani bora, jirani mzuri, na ndiyo huyo ambaye ametufanya sisi kuwa kupata stori hii ya kuwa au anatuasa tuwe majirani bora, majirani wazuri. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyomalizia kusema, Regi unaweza ukaikata tu kama jinsi nilivyomalizia kusema. Tutamaliza katika kuweza kumshukuru Mungu kwa maana tumeanza toka saa 10 kamili na maombi ya leo.